Sisi tunaongea hapa tukiwa pia na imani sana na serikali ya awamu ya sita. Yaani tumemwona Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kama ni mtu ambaye ana commitment sana inapokuja kwenye masuala ya usawa wa kijinsia. Lakini tunaamini peke yake bila sisi pia kuweza kuchangia kwenye ajenda zile ambazo tunataka kuona anazifanyia kazi, hawezi kufika kwa kile anachotamani. Na yeye ameshasema mara nyingi, tupeleke yale tunayotamani kuona yanafanyiwa kazi. Na jana wakati anazungumza na vijana na sisi tukiwa kundi hilo, amesema lazima tuwe mbele kusema ajenda zetu, tufanye uchambuzi. Sasa sisi tulishafanya uchambuzi, tulichambua kabla hata ya Mheshimiwa Rais hajazungumza na sisi. Kwa hiyo tukasema kwa sababu kuna siku ya leo, basi tulete hii ajenda ambayo tunaona ni muhimu sana kwa taifa letu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kweli saa nyingine inawezekana tunasema utashi wa kisiasa unakuwa ni moja ya changamoto kubwa kwenye kufikia mambo mengi. Lakini sisi tunapenda kuamini kwamba serikali ya awamu ya sita itaenda kusikiliza sauti za wasichana, viongozi, vijana na yale ambayo tunatamani kuyaona. Na pale ambapo basi tutaona kuna kulegalega, tutarudi tena kusema jamani, tunaona kuna mambo tulitamani kuyaona lakini yanachukua muda, kama ambavyo tumekuwa tunarudi kwenye masuala mengine. Kwa hiyo niseme tu kwamba sauti zetu si kwamba ni mwisho, tutakaa tusubiri tuseme yaende basi watafanya au wasipofanya, lakini tunaamini sisi ni sehemu ya wananchi na ni lazima tushiriki kikamilifu. Mapungufu tunayoyazungumza ni hayo hayo unayoyazungumza kwamba sheria yetu ya elimu iko kimya kuhusu kufukuza watoto. Lakini sera ya elimu pia kwa maana kanuni imempa waziri nafasi ya kusema ni mazingira gani mwanafunzi anaweza kafukuzwa. Na katika mazingira yaliyozungumzwa ni pamoja na eneo la utovu wa nidhamu, immoral behavior, ambao ndio limekuwa linatumiwa kufukuza wasichana. Kwa hiyo tunachosema kuhuisha ule mchakato, sababu tunajua kuna mchakato ulikuwepo wa kutengeneza sera ya wasichana kuendelea na shule baada ya kupata ujauzito. Kuhuisha huo mchakato kwa sababu tukiwa na sera thabiti iliyotungwa hatutategemea utashi wa kisiasa. Yaani kwamba nikija leo Rebecca nitasema warudi, akija Salha atasema wasirudi. Kwa sababu kutokuwa wazi kuhusiana na position kuna iacha translation kwa mtekelezaji. Kwa hiyo tunahitaji sera ili iwe clear kwamba position ni kwamba msichana atakapopata ujauzito basi tutaweka mazingira ya kurudi shule kama ambavyo upande wa Zanzibar wamekuwa wanatekeleza ile Sphincter Act. Na mazingira tunayoyazungumza, kwa sababu tutafahamu pia sasa hivi serikali inatekeleza mradi wa SEQUIP ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia, ambao una lengo ya kuboresha elimu ya sekondari, na moja ya maazimio ni shule alizozungumza Mheshimiwa Rais, lakini vile vile hata huu mkakati wa kurudisha watoto shule kama mtakumbuka waziri alizungumza. Ehe. Lakini sisi tunachosema hizi mikakati iliyowekwa ni ya mifumo mbadala, ni alternative pathways. Kwamba ataenda Folk Development Colleges au MEMKWA, ambayo bado inaendeleza ule ule ubaguzi. Yaani tungekwenda na ile dhana na principle ya kurudi shule, utaona inampa nafasi binti kupata kipindi anachoweza kujiregroup akishajifungua akawekewa utaratibu mzuri wa kuweza kurudi shule. Either sasa ni shule ile ile au ni shule nyingine, na hiyo linajadilika. Ehe, na mimi kwa mfano wakati niko Kilakala nilikuwa moja ya wasichana tulioshiriki kwenye mchakato wa wizara wakati wanakusanya maoni, wasichana mnasemaje, wenzenu wakirudi itakuwaje? Na wote pale kwenye ule ukumbi Kilakala, nakumbuka mwaka huo ilikuwa 2010 na ngapi sijui, 2008 kama sikosei. Tulisema warudi. Hatuna shida. Kwa hiyo mchakato pia upo, tunajua. Kwa hiyo tunachoikumbusha tu wizara ni kuhuisha ili kuweka usawa kwenye namna ambavyo wanaweza kurudi. Kuhusu mchakato, labda niseme tu, na ndio maana tumesema kwamba tunaihusia wizara iongeze nguvu na kasi. Kwenye nguvu ni kuona namna ambavyo inaweza ikaongeza wigo wa kushirikisha wadau wakiwemo wasichana wenyewe, lakini hata sisi mashirika yasiyo ya kiserikali, kwa sababu sasa hivi tunafahamu wizara ina lengo ya kufikia mikoa 10 kwa kuangalia makundi yale ambayo wanaona wao ndio yana ukakasi kidogo kwenye hii mswada, kwamba ni kundi la viongozi wa dini na viongozi wa jamii wafikiwe. Lakini sisi tunasema wadau, wigo uongezwe, wasichana pia wahusishwe.
Kwa sababu ukitaka kupandisha umri usiseme tu gatekeepers anasemaje, lakini msichana mwenyewe hiyo inamwathiri kiasi gani? Yani wahusishwe. Na kwenye kuhusishwa wasichana na wadau, sisi ni sehemu muhimu, naamini tutakuwa sehemu ya kuhusishwa. Kwa hiyo kwa maana ya mchakato, hilo ndo ambalo naweza nikalisema, ndugu waandishi wa habari.
Mshangama ni mkurugenzi wa taasisi ya Mwanamke na Uongozi. Changamoto ya kibajeti imekuwa kubwa haswa pale serikali inapopitisha bajeti kuu, lakini matumizi yake kwa maana ya pesa zinazopelekwa katika halmashauri inakuwa ni ndogo. Unakuta labda bajeti ya elimu inaweza ikapitishwa kama ambavyo sasa hivi wanasema kwamba bajeti imepanda, lakini mwisho wa siku pesa ambazo zinaelekezwa kwenye halmashauri zinakuwa ni kiasi kidogo sana. Kwa hiyo changamoto hii tunakutana nayo kwa sababu ni elimu ni moja ya kipaumbele ambacho tunakifanyia kazi. Lakini pia wapo baadhi ya viongozi ambao aidha kwa kutokuwa wafuatiliaji ama kwa kuwa na maslahi tofauti na ambayo serikali wanaelekeza, unakuta hata fedha zikitoka matumizi yake yanabadilishwa juu kwa juu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa wakurugenzi wa mashirika yanayohusiana na haki za wanawake tumejipanga vyema, na sio kwamba ndio tunaenda kufanya kwa mara ya kwanza, ni utaratibu ambao katika halmashauri ambazo tunazifanyia kazi tunakuwa tunashirikiana na viongozi wa halmashauri hizo kufahamu changamoto, lakini pia kujua bajeti ya halmashauri imefikia wapi na changamoto ni zipi. Kwa hiyo labda tu niseme tunakuja kwa viongozi ambao labda wanadhani viongozi wanawake wako kimya na hawatuwezi kufuatilia, tunalifuatilia hilo na mpaka sasa hivi bajeti tunazifahamu, lakini pia tunafanya kazi na wizara kupata taarifa kabla ya kwenda kwenye halmashauri, kwa sababu tunaweza tukadhani kwamba viongozi labda sio weledi, hawana weledi na labda pesa zinatumika katika matumizi tofauti, lakini kuna hiyo changamoto ambayo bajeti zilizoelekezwa huwa hazifiki zinavyostahili.
Na mapendekezo ambayo tumeyataja hapa tumeanza tayari kuyafanyia kazi. Sio tu kwamba ni mapendekezo yapo tunasukumia serikali, lakini sisi jitihada tumeshaanza kuweka. Kwa mfano upande wetu sisi shirika la Hope for Young Girls tumeshaweza kutoa elimu mbalimbali mashuleni, tumeweza kukwamua wasichana ambao wako nje ya shule kwa kuweza kuwapatia vifaa. Kwa mfano vile tunavyosema kukwamua kaya maskini. Tunajua kabisa changamoto kubwa iko kwa wazazi, na kama vile tunavyoongelea swala zima la ndoa za utotoni, tukiangalia kwa maeneo makubwa, ukiwauliza wazazi wanasema ni kwa sababu kukosekana kwa uchumi au wanakuwa katika hali duni, ndio maana wanaona option pekee ya kupata kujikwamua kiuchumi ni kuozesha watoto. Kwa hiyo kama sisi tukiwa wadau wa kutetea haki za watoto, tunatumia vitu mbalimbali kuweza kuwakwamua wazazi wenyewe, mbali na wazazi na watoto wenyewe kwa kuwapatia vifaa. Kwa mfano mafunzo ya ufundi kwa wale watoto ambao waliishia darasa la saba lakini hawakuweza kuendelea. Na ukizingatia katika haya mapendekezo ambayo tumeiomba serikali, tunataka kusaidiana nao kwa karibu zaidi kuhakikisha tunafikia kwa wigo mpana, hata ile jamii yenyewe waone tu sio sisi tu kama wadau kutetea haki za watoto, lakini serikali yao pia iko pale kwa ajili ya kuendelea kuongeza hizo jitihada. Ni hayo tu.